Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na dada yangu Esha Buheti. Kama tunavyofahamu leo wananchi wana jambo lao, uwanja wa ndege Terminal 2 wamejazana kwelikweli kwa ajili ya kuipokea timu yao. Miaka 4 bila kombe, mwaka wa 5 wameweza kufanikiwa kupata kombe la Ngao ya Jamii, lakini kombe la ligi kuu walicheza mchezo wao jana dhidi ya Mbeya City na leo wanarejea. Daisha, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Miaka 4 sio mchezo.
Ya, wakasema hili ndio kombe lenu, tungepokea, lakini tunataka tuwaambie kwamba tumetangazwa sisi ndio mabingwa, aidha wakatae ama wakubali. Jamani, Yanga raha.
Daisha, naona mmempokea Bugatti na kombe. Una nini la kwanza kumwambia El Bugatti? Msimu wake wa kwanza na Yanga, Yanga inafanikiwa kuwa mabingwa.
Unajua Mungu humpa mtu kitu kwa wakati. To be honest, Haji ni ndugu yangu. Nikisema nikimwongelea sana watu watasema kwa sababu tunafahamiana, lakini ni mtu ambaye hana masiara na kazi yake. Na mimi huwa napenda mtu ambaye anafanya kazi yake bila kujali nani ananijudge vipi. So for me, yani pongezi nyingi kwake, na namwambia Haji, Haji ndugu yangu, mimi na wewe ni ndugu. Jana usiku nilikaa nikakufikiria sana. Nikasema ikitokea Haji akaondoka Yanga, nahisi ndugu wetu utakufa kiukweli, kwa sababu ni mtu ambaye ana fiti huku, amerelax, no stress, yuko kwa matajiri, yuko kwenye timu yenye amani, yenye upendo, yenye heshima, tunaheshimu, tunaheshimiana, mshikamano. So aende wapi? Hapa ndio amefika. Umeelewa? Yeah.
Naona leo mnataka kuwafundisha kushangilia ubingwa bwana. Ni staili gani ambayo leo mmejiandaa kuja nayo ili wapinzani wachukue daftari na peni waandike?
E bwana, kwanza kuna surprise kubwa sana kwa sababu kuna ligari fulani hivi kama limeli. Lakini tusiwafungulie sana, umeelewa eh? Lazima wajue kwamba watu wanatakiwa kushangilia hivi. Umeelewa? Sio kushangilia Kiswahili Swahili. Eh? Unatakiwa ushangilie yani kibingwa. Yani sisi jamani, unanichosha, ujue mabingwa hatutaki tuongee sana.
Maana furaha yako ni ipi kuona timu yako sasa inaanza kurudisha ile heshima yake? Mna kauli yenu mlikuwa mnasema return of champion, sasa ma champion mmerudi.
Sina chochote cha kuongea kwa sababu kila kitu kiko wazi, but the only thing I can say ni kwamba I'm very happy. Nina raha ambayo raha yangu ilianzia jana. Oh, yani sijui hata nikwambieje. Nasikia tu raha. Na enjoy. Yeah.
Tokea ligi imeanza mmeendelea kuwa vinara pale juu bila kumpisha mtani. Wakati mwanzo miaka 3 nyuma mlikuwa mkiongoza, mtani anakuja anawatoa. Mnahisi msimu huu kitu gani kilikuwa bora sana kifanya mpaka ligi inaisha mko pale pale juu?
I think the whole team walikuwa wako sawa na nashukuru Mungu pia walimu I think na viongozi. Yani ndio maana nakwambia the whole team walikuwa wako sawa. Unajua unapokosea ni lazima ukae ujiulize unakosea wapi. Unapoanguka next time upite njia ile ambayo imekufanya ukaanguka, na hata ukipita inabidi uwe makini sana, kwa sababu pale pana kisiki, nikienda rafu nitadondoka. So walicollect mambo mengi, then wakakaa na hisi wakajua jinsi gani ya kufanya ili tufikie malengo.
Wapinzani wenu wanasema bwana ni ubingwa viti maalum, na nini la kuambia?
Always ndio iko hivyo. Ushasema wapinzani, unafikiri wataongea nini? Hawezi kuongea kitu. Mimi jana nimepata dhiaka nyingi sana. Kuna waliosema sijui kombe linafanana na nati, kuna waliosema kombe linafanana na mashine ya kutwangia. Yaani mimi nikaambia the only thing si kombe. The thing hapa ambayo tunaiongelea ni ubingwa. Yaani sisi hata kama tungepewa ndoo tungeipokea. Umenielewa vizuri? Hata wangekuja na manati.